Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wema na uaminifu wako ulio wa milele. Tunakushukuru kwa ajili ya neno hili la uzima ambalo kwetu ni chakula cha uzima, kwetu ni kinywaji cha kweli, ni neno linalotujenga, ni neno linalotuingiza katika urithi wetu. Hili neno li hai, hili neno lina nguvu, hili neno linajua kupeleleza ndani na kujua mawazo ya moyo. Tunakushukuru kwamba kwa neno hili tunaendelea kuhuishwa. Kwa neno hili tunaongezeka katika maarifa ya rohoni. Kwa neno hili tunaendelea kuimarika katika ushirika wetu na Kristo. Roho wa Kristo, karibu kamhudumie kila mmoja na kulihudumia kanisa lako lote katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Kristo ni fungu la urithi wetu. Haleluya. Kristo ni fungu la urithi wetu. Okay. Zaburi ya 16. Zaburi ya 16. Mstari ule wa 5 na wa 6. Tumefika, watumishi wa Mungu. Bwana ndiye fungu la posho langu na la kikombe changu. Wewe unayaamua maisha yangu. 6. Mipaka yangu imeangukia mahali pema, naam nimepata urithi mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu anashuhudia, anasema Bwana ndiye fungu la posho langu. Na anasema ya kwamba kwa sababu Bwana ndiye urithi wake, mipaka, hapa naongelea ardhi sasa, mipaka ya kugawa kipande cha ardhi ambacho ni urithi wake imeangukia mahali pazuri. Tuchukulie kuna uwanda mkubwa, alafu tunagawa kila mmoja apate eka moja moja kama urithi. Alafu katika kugawa ukaja kukuta ile eka yako imeangukia mahali pazuri mno. Sehemu nyingine ni bonde lenye maji mazuri ambalo unaanza kulima bustani zikakubali. Sehemu nyingine imenyanyuka kidogo, unaanza kujenga hapo nyumba. Sehemu ukakuta kila unachotaka kufanya kwenye ile eka kinakubali. Kwa hiyo hapo unasema kwamba kamba zako za kupima urithi wako zimeangukia mahali pa namna gani? Pazuri. Haleluya. Na hili pia linatokana na ukienda Yoshua alipokuwa anawapa wana wa kura urithi wana wa Israeli. Mstari wa kwanza Yoshua 14 anasema, kisha hizi ndizo nchi ambazo wana wa Israeli walizitwaa katika nchi ya Kanani, ambazo Eleazari kuhani na Yoshua mwana wa Nuni na vichwa vya nyumba za wababa wa makabila ya Israeli waliwagawanyia kwa kufuata hiyo kura ya urithi wao. Hebu sema kura ya urithi. Sema kura ya urithi. Okay, kura ya urithi wao. Vile vile kama Bwana alivyoamuru kwa mkono wa Musa kwa ajili ya hayo makabila 9 na hiyo nusu ya kabila. Haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Hebu tupate kwanza picha hii. Wakati Mungu alimpa Ibrahimu ahadi ya nchi ya Kanani kuwa urithi wake, akamwambia anampa nchi ya Kanani iwe nchi ya urithi wake, yeye na uzao wake. Na ilipofika kwamba amewatoa kule Misri sasa kuwapeleka Kanani, ilifika hatua Mungu akatoa sasa mipaka na sehemu ya urithi wa kila kabila. Akasema kabila hili urithi wake utakuwa sehemu fulani. Kabila hili urithi wake utakuwa sehemu fulani. Kwa hiyo ule mgawanyo ambao Mungu aliugawa unaitwa ni kura ya urithi. Haleluya. Kura ya urithi iliyotoka kwa Bwana. Na Yoshua anapoenda sasa anagawa urithi ule kutegemeana na kura ambayo Bwana alishawagaia. Kwa hiyo lile linaitwa, kila mtu kile alichogaiwa kinaitwa ni fungu la urithi wake. Haleluya kanisa. Sasa tukirudi hapa Kolosai, sasa hapo nimeenda kimfano ili tuende pamoja kwenye hii Kolosai. Tukirudi pale Kolosai 1:12, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Hii sehemu ya watakatifu, sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru ni nini? Ndiko tunakotaka tuone. Hebu tuanze na hili neno aliyewastahilisha. Kuna kitu ambacho tulitakiwa tustahilishwe kabla ya kupata huo urithi. Zamani kabla Kristo hajaja akafanya mambo yake ya ukombozi, tulikuwa tunatawaliwa na mwili, tulikuwa tunatawaliwa na shetani, tulikuwa tunatawaliwa na dhambi, tulikuwa na uadui na Mungu. Kwa hiyo tulikuwa hatustahili urithi wote kwa Mungu. Haleluya. Sasa Mungu, mstari wa 13 kuna mambo alifanya Mungu, na wa 14. 13 anasema naye alituokoa kutoka kwa nguvu za giza. Kwa hiyo la kwanza alilofanya Mungu ni kutuokoa, kutunasua kutoka kwa utawala wa shetani, kwa utawala wa giza. Anaendelea, akatuhamisha, kwa hiyo akatutoa katika ule utawala. Baada ya kufanya hivyo, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Haleluya. Mstari wa 14 anasema ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Kwa hiyo kuna matukio yalifanyika kutustahilisha ukombozi kwa kutupatanisha na kutusamehe dhambi zetu, lakini kutuokoa kutoka katika mamlaka na utawala wa giza, ili shetani asiwe na madai kwetu. Shetani asiwe na madai kwetu. Na hili pia tunaweza tukaliona huu mlango wa pili, kwa maana ya Wakolosai mlango wa pili mstari huu wa, nianze mstari wa ngapi? Mstari wa 10 anasema, na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Sasa mstari wa 11 anasema katika yeye, manake katika Kristo. Haleluya kanisa la Mungu. Tuko wote pamoja? Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama, kwa tohara ya Kristo. Hili ni la kwanza, kwamba ule utu wa kale ulikuwa huwezi kutustahilisha kurithi kwa Mungu. Ule utu wa kale ulikuwa hauwezi kutustahilisha, lakini umevuliwa kwa tohara ya Kristo. La pili, 12 akasema mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Haleluya. Kwa hiyo akatufufua pamoja na Kristo. Wote juzi juzi hapa tulikuwa tunaangalia hili jambo, tukaona wakati Mungu anamfufua Kristo kwa wafu, alipomfufua alimwambia, wewe ndiye mwanangu, leo hii nimefanya nini? Nimekuzaa. Haleluya. Wewe Wewe ndiwe mwanangu, leo hii nimefanya nini? Nimekuzaa. Kanisa tuko pamoja? Kanisa tuko pamoja? Tuko pamoja? Hebu punga hivi kama tuko pamoja. Haleluya. Kwa hiyo aliposema leo hii nimekuzaa, sisi tulikuwa pamoja naye. Biblia inasema tulifufuliwa pamoja naye. Kwa hiyo wakati anamwambia Yesu Kristo leo nimekuzaa, na sisi tumezaliwa pamoja naye. Kwa hiyo na sisi tulifanya nini? Tulizaliwa tukawa watoto wa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Mstari wa 14 anasema akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Kulikuwa na hati ya mashtaka ya Torati, sheria na taratibu. Ilikuwa inatushtaki kwa sababu tulienda nje na taratibu, nje ya sheria ya Mungu. Lakini ile hukumu, ile yale mashtaka, ile hati ya mashtaka na yenyewe ikachukuliwa ikagomelewa wapi? Msalabani. Haleluya. Kwa hiyo baada ya hapo akavua zile enzi na mamlaka, kwa akamvua shetani mamlaka zote alizokuwa nazo za kutumiliki. Ndio hiyo tuliiona pale mwanzo kwamba Mungu alituokoa kutoka katika nguvu za giza. Haleluya, kanisa la Mungu. Tuko pamoja kanisa. Sasa baada ya hayo tunarudi sasa pale mstari wa 12. Baada ya kufanya hayo yote aliyofanya, anasema tumshukuru Mungu Baba aliyetustahilisha kupokea. Ameshatustahilisha. Kwa maana nyingine ameshatupatanisha na yeye, hatuna uadui na yeye tena. Kwa maana nyingine ule utu wa kale umeshavuliwa kwa tohara ya Kristo. Kwa hiyo tumevalishwa utu mpya kwa kufufuliwa na Kristo na tukazaliwa tukawa watoto wa Mungu. Kwa hiyo ameshatusamehe dhambi zote. Tuna urafiki na Mungu. Sasa baada ya hapo tumestahilishwa. Alichokifanya nini? Ni kutuhamisha. Akatuhamishia ndani ya ufalme wa Kristo. Hebu tumadhimishe Mungu. Haleluya. Sasa Kristo ndio urithi wetu, ndio urithi wa watakatifu katika nuru. Kristo ndio fungu letu la urithi. Hebu sema, Kristo ndio urithi wangu. Kristo ndio urithi wangu. Haleluya. Unajua, hebu tuangalie kivuli hiki cha urithi wa wana wa Israeli. Tukiangalia kitabu cha Mwanzo, tuangalie chapchapu kitabu cha Mwanzo mlango wa 17. Tuone wakati anamwahidi Ibrahimu kuhusu huo urithi. Mlango wa 17, Mwanzo 17 mstari ule wa 8. Anaongea na Ibrahimu, alishaongea naye kuanzia mlango wa pili, kumwambia atoke katika ile nchi ya baba zake na mama zake na ndugu, atoke aende katika nchi ambayo atamwandalia, ambayo atampeleka na atamfanya kuwa taifa kubwa, atamfanya kuwa baraka, atambariki. Ameshamwambia hayo na safari imeshaanza tayari. Mlango wa 17, huu mstari wa 8, tumefika. Tumefika kanisa. Anasema hivi, nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayokaa kama mgeni, nchi yote ya Kanaani kuwa miliki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Kwa tunaona akimpa Ibrahimu urithi wa ile nchi ya Kanaani. Na tukiangalia, bado nataka tuangalie mifano hiyo. Hebu tuangalie kutoka wakati anamtuma Musa kwenda kuwachukua kutoka katika nchi ya Misri. Kutoka mlango wa 3. Tuone Mungu anasemaje juu ya urithi. Watu wa Mungu, Mungu anawaandalia urithi. Kwa hiyo nchi ya ahadi ya Kanaani ilikuwa ni kivuli cha urithi halisi, lakini tuone jinsi Mungu alivyokuwa anaongea juu ya nchi. Mstari wa 8 mlango wa 3 Kutoka. Tumefika? Tumefika watumishi wa Mungu. Mlango wa 3 anasema hivi, Nami nimeshuka ili niwaokoe kutoka kwa mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile, niwapandishe kutoka nchi ile hadi nchi njema kisha pana. Hebu sema nchi njema kisha pana. Nchi itiririkayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Kwa hiyo angalia, Mungu anaendelea kuwaambia, anataka kuwapeleka sasa kwenye nchi ile ambayo ni urithi alimshamwahidi Ibrahim kwa imani. Anamwambia ni nchi njema, anamwambia ni nchi pana, anamwambia ni nchi inayotiririka maziwa na asali. Kutiririka maziwa na asali ni lugha picha, pamoja na kwamba kutakuwepo na asali, kutakuwepo na ng'ombe wanaotoa maziwa na mifugo mingine, lakini pia ni lugha picha ya kuonyesha nchi ya utele, nchi ambayo ina utele wa vyakula, utele wa kustawi, utele wa kutokupungukia kitu. Ndio lugha picha iliyotumika hapa, ni lugha picha ya kwamba ni nchi inayotiririka nini? Sasa kama ukienda kule unasema ule mto unaotiririsha maziwa uko wapi, watakushangaa. Au ule mto unaotiririsha tu asali unaenda unachotea kwenye madumu unaondoka. Ilikuwa ni lugha picha. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu tuangalie kumbukumbu wakati wanajiandaa sasa kuingizwa na Joshua. Joshua ndio anaandaa kuwaingiza katika hiyo nchi ya urithi wao. Hebu twende Joshua mlango wa 8. Joshua mlango wa 8, hapa tusome kwa umakini, maanake ameeleza utajiri wa ile nchi. Utajiri wa huu urithi umeelezwa hapa. Mstari wa 7 unasema hivi. Tuko pamoja? Unasema hivi, kwa kuwa Bwana Mungu wako anakuingiza katika nchi nzuri, nchi yenye vijito vya maji na chemchem na visima vibubujikavyo katika mabonde na milima, nchi ya ngano na shairi na mizabibu na mitini na mikokamanga, nchi ya mizeituni, nchi ya mafuta na asali, nchi utakayokula mikate humo pasina shida, hutapungukiwa na kitu ndani yake. Haleluya! Hutapungukiwa na kitu ndani yake. Hebu sema hutapungukiwa na kitu ndani yake. Nchi ambayo mawe yake ni chuma na milima yake unaweza kuchimba shaba, nao utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Hebu tumwadhimishe Mungu. Haleluya! Hiki ni kivuli cha urithi halisi ambao Mungu aliwakusudia watu wake halisi. Haleluya! Sasa tumeona juzi kwamba Kristo ni halisi ya mifano yote au vivuli vyote. Kwa hiyo hii nchi iliyokuwa inaongelewa hapa, huu utajiri wa hii nchi ndio utajiri wa urithi wetu tulionao ndani ya Kristo. Haleluya! Haleluya! Kristo ni nchi yetu ya urithi. Mwambie jirani yako, Kristo ni nchi yetu ya urithi. Mgeukie huyo mwingine mwambie Kristo ni nchi yetu ya kurithi. Haleluya. Ninatamani tuone kwamba Kristo ni eneo. Kristo ni nchi ambayo unaenda, unaishi, unatembea, unakaa, unastawi humo. Haleluya. Unapandwa ndani ya hiyo nchi. Hebu kwa mfano twende Kolosai 2 kabla sijaenda mistari mingine. Hebu twende Kolosai 2 tena pale. Kolosai mlango wa pili. Kolosai mlango wa pili.
Mstari ule wa 6 anasema hivi. Anasema enendeni hivyo hivyo katika nani? Katika yeye au ndani yake. Lakini mstari ule mwingine anasema mkiwa na shina. Biblia nyingine inatumia neno mizizi. Mkizamisha mizizi yenu ndani ya Kristo. Haleluya. Hapa ametumia neno shina, lakini tunajua shina si la mti unaopandwa mahali, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Sasa Kristo ni nchi. Kristo ni nchi ambayo mle ndani tunaishi na kuwa na utajiri wote tunaohitaji. Tutaenda kuona mistari ambayo itaweza kutuunga jambo hili. Moja, itatupa kuona Kristo ni nchi. Lakini mbili, itatupa kuona kwamba Kristo ndio urithi wetu. Haleluya. Haleluya kanisa. Tuko tayari kuona hayo? Hebu twende Waebrania 11. Tuwe makini sasa. Hapa ndio mahali pa kuanza kuingia mle ndani. Tulikuwa tunapapasa papasa, sasa tunataka kuingia ndani. Tumefika eh? Waebrania 11 eh? Tuko pamoja kanisa la Mungu? Sasa tufuatane kwa makini sana. Usije ukaibiwa hiki kitu. Naanzia mstari wa 8. Anaongea habari za Ibrahimu. Kule mwanzo tumeona Ibrahim ndiye aliyekabidhiwa ile nchi kwa imani, si ndio eh? Ndiye aliyekabidhiwa iwe urithi wake na uzao wake, si ndio? Hebu twende tuone hiyo nchi ya urithi. Mstari wa 8 unasema hivi: kwa imani Abraham alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa nini? Urithi. Akatoka asijue aendako, lakini anauendea urithi alioambiwa. 9. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Hebu pause kidogo hapo. Tunaona kabisa ameshaahidiwa nchi ambayo ndio urithi wake pamoja na uzao wake. Na Biblia inatuambia alikuwa kwenye hiyo hiyo nchi ya Kanani, lakini akiwa anakaa kwenye hema kama nchi isiyo ya kwake, wakati Mungu ameshamwahidia. Kuna kitu cha kuona hapa. Tuendelee. Mstari ule wa 10. Naomba tusome kitu Ibrahim alichoangalia katika roho. 1, 2, 3, go. Haleluya. Naomba tusome kwa nirudie mtafakari. Hapa juu tumeona kabisa akisema mstari wa 9 akisema kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, nchi hiyo hiyo ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Sasa alishapewa ile nchi ya Kanani kuwa urithi. Lakini Ibrahimu huyu huyu tunaambiwa kwamba alikaa kwenye ile nchi kama isiyo ya kwake. Tena hakutaka kujenga hata nyumba ya kudumu, akakaa kwenye hema. Wote tunafahamu kukaa kwenye hema, unakaa kwenye hema kama safari ya mpito. Si tunajua jamani, eh? Unapoenda safari ukasema tupumzike hapa tuendelee kesho, unajenga nyumba ya mabati? Si unaweka tu hema. Tunaambiwa Ibrahim na Yakobo na Isaka waliweka mahema tu, hawakujenga nyumba ya kudumu. Kwa nini? Tunaambiwa siri hii, imani. Na ni Abraham alipewa neema ya kuona urithi halisi wa Mungu rohoni kwa njia ya imani. Haleluya. Ndio tunaisoma huu mstari wa 10, anasema maana, ili neno maana inaelezea hicho cha juu. Kwa nini hicho cha juu kikatokea hivyo? Kwa nini akakaa kwenye mahema? Kwa nini akakaa kwenye ile nchi kama nchi isiyo ya kwake? Tunaambiwa maana yake, kwa nini ikawa hivyo.
Mstari wa 10 anasema maana alikuwa akiutazamia mji. Haleluya. Alikuwa anautazamia mji wenye misingi ambao mwenye kubuni na kujenga ni nani? Ni Mungu. Tumwadhimishe Mungu. Haleluya. Ndio maana anaitwa baba wa imani. Ndio maana Biblia inasema Ibrahimu alikuwa baba wa imani. Wakati Mungu amempa kile kivuli cha Kanaani, yeye aliona mbali zaidi ya kivuli. Yeye aliona hiki ni kivuli. Kwa imani akautazamia mji ambao ndio urithi halisi, ambao misingi yake mwenye kuibuni ni Mungu na mwenye kujenga huo mji ni Mungu. Hebu tumwadhimishe Mungu tena. Haleluya. Sasa huu urithi ambao ni mji ambao mwenye kubuni hiyo misingi ni Mungu, mwenye kuujenga ni Mungu, na ndio ambao Ibrahimu aliutumainia, na ndio ambao Ibrahimu aliungoja akawe mrithi kule. Ni mji gani? Haleluya. Tungetamani kujua. Haya, huu urithi, huu mji ambao Ibrahimu aliuona akawa anautazamia. Mstari wa 16 hapo hapo kwa chini. Nataka nikuonyeshe kidogo alafu tuende mahali. Mstari wa 16 unaendelea kuongea hayo mambo ya imani ya kuona mji ambao Mungu ndiye anaujenga. Mstari wa 15 unasema, na kama wangalikumbuka nchi ile waliotoka wangalipata nafasi ya kurudi. Lakini mstari wa 16 anasemaje? Hebu tusome kwa pamoja. 1 2 3 go.
Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji.
Haleluya. Anasema lakini sasa hao wanaoitwa mashujaa wa imani, Ibrahimu akiwa anawaongoza, lakini sasa wanaitamani nchi iliyo bora kuliko Kanaani. Manake ni kuliko Kanaani. Lakini sasa wanaitamani nchi iliyo bora, yani ya mbinguni, ya kwenye ulimwengu wa roho, ndio inayotamaniwa, sio Kanaani. Kanaani ni kivuli. Haleluya. Lakini sasa wanaitamani nchi iliyo bora, yani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Hebu sema Mungu ameshatutengenezea mji. Haleluya. Sasa huu mji ambao Ibrahimu anautamani, ambao mwenye kubuni misingi yake na kujenga ni Mungu, ndio unaosema hapa kwamba Mungu ametutengenezea mji na haoni haya kuwaita watu wake kuitwa Mungu wao kwa sababu wametembea kwa jicho la imani. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema kwenye Warumi 8 pale kusoma Ibrania 11 hapa mstari ule wa 6 anasema wala pasipo imani haiwezekani kufanya nini? Kumpendeza Mungu. Kwa hiyo hawa walimpendeza Mungu kwa sababu walitembea kwa jicho la imani. Lakini bado hatujafika. Nataka tuone Ibrahimu ni mji gani huo aliuona akautamani huo kwamba ufike aingie arithi. Mnataka kuona? Haya, hebu twende Yohana mlango wa 8. Tunarudi kwenye Injili. Twende Yohana Mtakatifu mlango ni wa 8. Tuone kitu Ibrahimu alichokiona. Kumbuka Ibrahimu mpaka Injili kuja kutokea ni maelfu ya miaka, eh? Sio kafikiri ni leo na kesho. Ni maelfu ya miaka. Haleluya. Tumefika Yohana mlango wa 8, tumefika, eh? Ni Yesu anaongea na Wayahudi pale. Kuna mjadala mrefu ulikuwa unaendelea na Wayahudi juu ya wao kumfahamu zaidi na maendeleo ya maongezi ya kuna pointi tu moja ambayo nataka tuione hapa, ambayo inadhihirisha hicho kitu tunachosema. Ni kuna mazungumzo yanaendelea hapa juu ya Abraham. Ndio nataka tuone kwa sababu yanaongelea hapa. Mstari ule wa mstari wa 58, naanzia tu juu kidogo, lakini ni mstari mmoja tu kwa hapo chini. Mstari wa 58 tumeona eh? Yohana 8 mstari wa 51. Neno la Mungu 54. Neno la Mungu linasema hivi, Yesu akajibu. 54, mmepaona eh? Naenda mpaka chini kule. Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu. Anitukuzae ni Baba yangu ambaye ninyi mnamuita ni Mungu wenu. Mstari wa 55. Wala ninyi hamkumjua, lakini mimi namjua. Nikisema ya kwamba simjui, nitakuwa muongo kama ninyi, lakini namjua na neno lake nilishika. Amen. Sasa mstari wa 56 ndiko kwenye jibu. Naomba tusome kwa pamoja. 56 tumeuona. 1 2 3 go. Jamani, mnavyosoma mtashindwa kupata hiyo pointi na yaani, hebu soma kwa kuzingatia vituo na kwa nguvu muone hiyo pointi Roho Mtakatifu anayoifafanulia ndani yenu. Turudie 1 2 3 go. Haleluya. Atafurahi. Alifurahi tayari. Anasema hivi, Ibrahim baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona. Haleluya. Akafanya nini? Akafurahi. Umeona sasa kwa nini anaitwa baba imani eh? Ibrahimu alimuona Kristo, aliona siku ya Kristo. Ibrahimu aliona siku ya Kristo kabla akiwa bado anaishi, miaka zaidi ya 4000 nyuma kabla Kristo hajazaliwa. Ibrahimu ameona siku ya Kristo. Siku ya Kristo ni ipi? Kwa sababu hebu ngoja tuendelee kidogo muone kitu hapa. Anasema Ibrahim baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu. Ni Kristo anasema. Naye akaiona akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe haujapata bado miaka 50 na umemwona Ibrahim? Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, kabla ya Ibrahim kuwako mimi niko. Pale ni kuokota mawe tu na kumshambulia kwa sababu ameshasema yeye ni Mungu. Mstari ule wa 59 unasema basi wakaokota mawe ili wamtupie Yesu, akajificha akatoka hekaluni akaenda zake. Haleluya. Nachotaka tukione hapa ni Ibrahim akiwa katika nchi ya ahadi, katika ile nchi ya kivuli, alikaa kwenye hema akiutazamia mji ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Kumbe katika ule mji anaotazama alikuwa anaitazama siku ya Kristo. Na wakati anaitazama siku ya Kristo kwa imani akaiona ile siku ya Kristo akiwa mle mle. Alivyoiona akafurahi pale pale, akahesabiwa haki. Hebu tumwadhimishe Mungu. Haleluya, haleluya. Ndivyo watu wa Mungu tunavyoishi. Ndivyo tunavyopaswa kuishi. Kulikuwa na maswali leo kwamba inakuwaje Kristo amefanya haya yote mpaka leo hii tunajifunza sisi Kristo ndio urithi wetu. Alafu hatuonekani tukiishi kama watu wanaomiliki utajiri wa Kristo. Ni kwa nini? Ni kwa nini? Ndio sababu, ndio maana tunajifunza mambo haya. Sababu ndio maana tunajifunza mambo haya. Haleluya. Kwa sababu kuna kumwamini Mungu kwa vitu ambavyo kisheria alishavitia tiki. Lakini je, kiuhalisia unaishi hiyo imani? Kiuhalisia unaishi? Angalia Ibrahimu wakati anasema nchi ya kivuli tu mimi siirithi, mimi nangoja ile halisi naiona kwa imani. Alichukua hatua ya kukaa kwenye hema. Akachukua hatua ya kukaa kwenye hema. Akasema nataka nione ile nchi vizuri. Na ile imani ikampeleka mpaka akaiona siku ya Kristo. Alipoiona akafurahi. Siku ya Kristo ni siku gani? Haleluya. Siku ya Kristo ni siku gani? Naanza nikapita kwenye Biblia kwenye Yohana mlango wa 14 pale nikaonyesha siku ya Kristo, nikapita maeneo mengine. Lakini kwa ufupi sikilizeni tu, siku ya Kristo ni ile siku Yesu Kristo alipofufuka kwa wafu. Mungu akasema wewe ndio mwanangu, leo hii nimekuzaa. Na sisi tukiwa ndani tu kama warithi. Hebu tumadhimishe Kristo. Haleluya. Kwa hiyo Ibrahimu alimuona Kristo akifufuka kwa wafu. Akaona watakatifu wote waliomwamini Kristo wakiwa wanafufuka na Kristo. Wakaona watakatifu wote wakiwa ndani ya Kristo ndio nyumbani kwao. Naye akajiona akiwa mle, akamfurahia Mungu, akamshangilia Mungu. Haleluya. Kwa hiyo urithi wetu ni nani? Urithi wetu ni Kristo. Kristo ni mji ambaye mwenye kuubuni na kuujenga ni nani? Ndani ya mji huo Kristo tunaishi, tunaenenda, tunakuwa na uhai wetu, tunafanya shughuli zetu, tunafanya biashara zetu ndani ya mji wa Kristo. Tunaishi ndani ya mji wa Kristo. Tunasoma tukiwa ndani ya mji wa Kristo. Tunafanya huduma ya kiroho tukiwa ndani ya mji wa Kristo. Kila tunafanya kwa neno kwa tendo tunafanya ndani ya mji wa Kristo. Tunachumbiwa tukiwa ndani ya mji wa Kristo. Tunaoa tukiwa ndani ya mji wa Kristo. Tunafunga harusi tukiwa ndani ya mji wa Kristo. Kuishi kwetu kote ni ndani ya mji wa Kristo. Hebu tumwadhimishe Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Huo ndio urithi wetu. Unafanya shughuli kama uko ndani ya mji wa Kristo, hamna sababu kwa nini isikubali. Unasoma uko ndani ya mji wa Kristo, kwa nini usifaulu? Shida ni kwamba tunafanya mambo mengi tukisema niko ndani ya Kristo, lakini nafsi iko nje ya Kristo, mwili uko nje ya Kristo. Kilichobaki kwenye Kristo ni roho tu ambayo Kristo amelazimika kukaa mle ndani. Na hapa hatupati ushindi. Hapo sio nafsi. Nafsi yako lazima ikae ndani ya Kristo. Na nafsi yako ndio kila kitu, ndio inayofanya maamuzi, ndio inayopokea taarifa kutoka katika milango mitano ya fahamu. Zikifika pale zinachakatwa, alafu unafanya maamuzi. Kama nafsi haiko ndani ya Kristo, maamuzi yako yatafanyika nje ya Kristo, yatafanyika kwenye mwili, na huwezi kupata kile ambacho kinapatikana ndani ya mji wa Kristo, ambaye mwenye kubuni na kujenga ni Mungu mwenyewe. Haleluya! Hebu tusome mstari mwingine tena uendelee kutuonyesha kwamba Kristo ni mji, Kristo ni nchi. Hebu tuende Waebrania. Waebrania mlango ni wa 12. Ni mahali ambapo mmeshapasoma soma, lakini na litatuongezea pia hili. Analinganisha sehemu mbili za warithi. Warithi wa mwilini waliokuwa kwenye kivuli na warithi walioingia katika mji alioujenga Mungu ndani ya Kristo. Tuko pamoja eh? Naanza mstari wa 18, anaeleza lile kundi la kwenye urithi wa mwilini, urithi wa kivuli. Anasema maana hamkufikia mlima uwezao kuguswa, uliowaka moto, wala wingu jeusi na giza na tufani na mlio wa baragumu na sauti ya maneno Ambayo wale waliosikia walisihi wasiambiwe neno lolote lingine, maana hawakuweza kustahimili neno lile lililoamriwa. Hata mnyama akiugusa huo mlima atapigwa kwa mawe. Na hayo yalionekana jinsi yalivyokuwa ya kutisha, hata Musa akasema, nimeshikwa na hofu na kutetemeka. Anaeleza mambo ya kwenye Torati ambayo yalikuwa ni mambo ya kivuli kule Sinai na kule jangwani. Haleluya. Anasema sisi hatukwenda laini hiyo. Sisi tuko upande wa neema, sio upande wa Torati. Haleluya. Sasa upande wa neema anasema mstari wa 22, anasema bali ninyi, haleluya. Bali ninyi ni akina nani? Ninyi ni akina nani watumishi wa Mungu? Haya. Bali ninyi mmeufikia mlima wa namna gani? Sayuni. Na mji wa nani? Wa Mungu aliye hai. Kumbuka mji ambao mwenye kuubuni misingi yake na kujenga ni nani? Na huo mji unaitwa nini? Ambao ni mji wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tunarudi pale pale. Anasema Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika, malaika elfu nyingi, malaika wanaowahudumia waliorithi wokovu. Mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni. Umeshaona kanisa liliko? Umeshaona kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni waliko? Wako wapi? Mlima Sayuni, mji wa nani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea. Wa kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, akina Ibrahimu hao, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile Habili. Huko ndiko urithi wetu kuliko. Hebu tumwadhimishe Yesu. Haleluya. Haleluya, kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Kristo ndio urithi wetu. Ni wangapi wameelewa mpaka hapo? Kama umeelewa Kristo ndio urithi wako, huwezi ukawa muhitaji tena. Huwezi ukajisikia vibaya katika maisha haya. Huwezi kujisikia kama aliyeachwa katika maisha haya. Maisha haya utakuwa umejaa, utakuwa unabubujika. Uwe peke yako, uwe na rafiki yako. Uwe umeolewa, hujaolewa. Umeoa, hujaoa. Mradi uko ndani ya urithi wako ambao ni Kristo, na ukajua namna ya kutembea ndani ya urithi. Kwa sababu mojawapo ya masomo yatakayoendelea mwaka mzima huu ni pamoja na kujua namna ya kutembea sasa ndani ya urithi wetu. Kujua kwamba Kristo ni urithi wetu ni jambo lingine. Kujua namna ya kutembea kwenye urithi, matokeo na matunda yaonekane, ni jambo lingine. Na je, ni wangapi wako na utayari wa kupita njia hiyo? Kwa sababu ni rahisi sana kusema Kristo ndio urithi wangu. Unapoanza kufundishwa namna ya kutembea kwenye huo urithi sasa uwe na faida kwako, tayari ni nafsi ikanyanyuka. Sema simuelewi huyo. Mimi naamini kwa njia hii. Alafu kabaki pale pale unaendelea kuzunguka. Hebu niseme jambo, nasikia Roho ananidondosha ndani. Kuna watu wana, kwa sababu kama nilivyosema agano la kale ni kivuli. Kivuli cha mambo mengi sana ya uhalisi katika agano jipya. Na kuna watu wanasema, unajua kulikuwa na kanisa la jangwani lililotoka Misri likapita bahari ya Shamu, likapita kule jangwani, likanywa maji kwenye mwamba, likala mana, likapambana kule jangwani miaka 40, likateseka kule, likafanya yote tuliyoyaona. Wakazunguka ule mlima miaka mingi mpaka Mungu akamwambia muda mliozunguka mlima huu unatosha, nende mbele sasa. Kwa hiyo kile kikaonekana kama ni kivuli cha kanisa la Mungu la rohoni sasa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini habari njema ni hizi. Habari njema ni hizi. Habari njema ni hizi. Ni kweli kile ni kivuli, lakini sio chote. Kinaonyesha maeneo mawili. Hicho kivuli kinaonyesha maeneo mawili. Ni vizuri uchague.
Huo upande mwingine. Kutoka kwa Farao, kupigwa kwa Farao, tukanyofolewa kule. Ni Mungu alivyotukomboa kutoka kwenye nguvu za giza kama tulivyoona kwa Wakolosai hapa. Amen. Tuko pamoja kanisa la Mungu. Walipopita kwenye bahari ya Shamu, yale majeshi na maadui wakawa wanafuata. Baadaye wakagarikishwa kule, wao wakatokea upande wa pili. Biblia inasema walibatizwa katika bahari na katika wingu wawe mali ya Musa. Amen. Kile kilikuwa ni kivuli cha sisi kubatizwa ndani ya Kristo, na hivyo tukawa tumesema bye bye na shetani. Tulibatizwa ndani ya Kristo, kwa hiyo utu wa kale ukabaki huko na kila kilichochukua cha shetani kikabaki huko, tukahamia nchi mpya ya Kristo. Haleluya. Haleluya kanisa la Mungu. Sasa niwaambie neno. Baada ya kutoka kwenye bahari ya Shamu, walienda, hawakwenda mbali sana. Mungu akamwambia Yoshua, akamwambia Musa, tuma sasa wapelelezi waende katika hii nchi wakaipeleleze. Wakishaipeleleza wakuletee ripoti ili muweke mkakati sasa wa kuingia kwenye nchi yenu ya ahadi, kwenye urithi wenu. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Wanaelekezwa mkakati wa kuingia kwenye urithi wao. Sasa walipoenda wale watu wakarudisha taarifa zisizo za imani. Wakasema ile nchi ni kweli ni nzuri. Ulivyosema ni nzuri ni kweli kabisa. Lakini ina maziwa na ina asali. Angalia na matunda tuliyokuja nayo, mfano huu hapa. Lakini na majitu inakula watu. Wakaleta habari mbaya. Amen. Wakaleta habari mbaya. Wakasema tugeuke turudi Misri. Na ilikuwa ni mahali pafupi. Walienda tu siku 40, yani kwenda kupeleleza, kufanya kazi zote mpaka wakamaliza, wakarudi. Ni siku 40 tu. Wakamlaumu Musa, akamwambia, si afadhali tungefia kwenye makaburi ya Misri? Umetuleta ili kuja kutuulia huku sasa. Wakaacha kwenda kuingia kwenye urithi kwa imani. Baba yao Ibrahimu aliingia kwa imani. Baba yao Ibrahimu aliona mpaka ule mji original halisi kwa imani. Watoto wa Ibrahimu wanaonyeshwa ingieni sasa, wakaleta kutokuamini mpaka kumlaumu Mungu kwamba anataka wakafe. Mungu akasema sawa, kwa sababu wametukana urithi wangu wakaukataa, basi waondoe, wapeleke njia ya jangwani, kwa sababu hakika hawa hawataingia kwenye nchi walioikandia namna hii, isipokuwa Joshua na nani? Kalebu. Kwa sababu hawa wakasema walikuwa na roho nyingine ndani, walikuwa na roho ya imani ya kumwamini Mungu. Haleluya. Wakaambiwa waliipeleleza ile nchi kwa siku 40. Kwa hiyo kila mwaka ni siku moja, miaka 40 watakuwa jangwani. Kwa hiyo ile miaka 40 ya kuwa kule jangwani haikuwa mpango wa Mungu. Ndio message ambayo Roho anataka tuione. Hakuwa ni mpango wa Mungu. Ulikuwa ni mpango uliozalishwa na kutokuamini. Haleluya. Kanisa la Mungu tuko pamoja. Mpango wa Mungu ilikuwa baada tu ya kupokea zile sheria za mlima Sayuni na Na wakapewa torati namna ya kutembea nayo. Ilikuwa wavuke tu hapo ng'ambo, waingie, wateke, waanze kukaa kwenye nchi yao ya ahadi. Ilikuwa ndio mpango wa Mungu. Wakaingiza kutokuamini miaka 40 mizima. Na ile 40 ilikuwa ni ya muhimu ili wafi wale wote ambao hawataki kutembea kwa imani. Wabaki watoto wao waliozaliwa ambao hawajui kuasi nini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana gani? Tulipomwamini Yesu Kristo tukabatizwa katika Kristo tukawa ndani ya Kristo, tayari tulikuwa tayari tumeingia kwenye nchi ya ahadi. Kilichofuata nini? Tutakiwa tuingie sasa kwenye urithi, tuanze kula vitu vya urithi wetu. Lakini kwa njia gani? Kwa imani. Tusipotembea kwa imani kuingia katika urithi wa Kristo, tunaishi tukunazagaa huku kama jangwani. Lakini sio mapenzi ya Mungu tuzagae jangwani. Sio mapenzi ya Mungu tuishi kule kwa mataifa. Haleluya. Naomba tusimame.